Ikiwa ndiyo nguzo kuu katika jamii na urithi wa kudumu ambao mzazi anaweza kumwachia mwanaye ili kujisaidia na kukuza jamii. Siku za hivi karibuni, kanisa limeonekana kuwa katika mstari wa mbele kukumbatia elimu kupitia kuanzisha shule katika maeneo tofauti hapa nchini likishirikiana na serikali.
Wapigieni makofi wakiendelea, kazi safi kule.
Kanisa la Africa Brotherhood tangu lilipoanzishwa mwaka 1945 kupitia wazee na waliokuwa waanzilishi wa kanisa hilo, lilionelea ni vyema kuwa na baadhi ya shule zitakazotoa mafunzo kwa watoto na kuileta pamoja jamii na madhehebu mbalimbali ili kuleta mwonekano mwema kwa wananchi ambao wana maarifa ya kujitegemea wenyewe.
Katika shule kulikuwa na ubaguzi. Endapo wewe si Mkatoliki, huwezi kwenda shule yao. Ni lazima kama utaingia uwe converted ili uweze kupewa kibali cha kuingia kwa shule yao. Na hapo ndio jambo la mashule la ABC lilitokea, ya kwamba sisi pia tutakuwa tunajenga mashule, na tukijenga shule tutafungua milango yote ili watoto wote wa Mkamba wakuje hapo, awe ni wa Jeshi la Wokovu, awe ni wa AIM, awe ni Mkatoliki, awe ni Muanglikana. Na wakija pale watalelewa na neno la Mungu. Lakini Jumapili wewe rudi kwa kanisa lako, wewe nenda ukaabudu mahali unaabudu, lakini masomo wapewe. Ni kwa nini wazee hawa, na waheshimu sana, walikuwa wanaona mbali, waliona mbali. Na unaona huo uamsho ulikuja pamoja na ni ile impact ya the Second World War. Wengi wao walitembea, walienda kila mahali, Mbama, Egypt, wengine wakaenda wapi, wakakutana na wazungu, wakaona promotions kwa wasomi, wakaanza kuona thamana ya elimu. Kwa hivyo walipokurudi, na ndio hawa hawa walianzisha makanisa ya ki-independent kama ABC. Basi wakaona elimu ni ya maana sana, haiwezi kuwa separated kutoka kwa kanisa. Wakasema tutakuwa tunaanza mahali tunapanda kanisa, tunapanda mashule.
Kanisa hili linajivunia bidii na kujitolea kwa washiriki pamoja na viongozi katika kuhakikisha linaanzisha na kuendeleza shule za msingi, sekondari, vituo vya mafunzo ya kiufundi na hata vyuo vikuu katika maeneo tofauti. Kwa sasa kanisa la ABC likiwa mfadhili wa shule zaidi ya 200 za msingi na zaidi ya 70 za sekondari, za wasichana zikiwa ni 7 na za wavulana 3, huku za kibinafsi zikiwa zaidi ya 5.
Elimu ilikuwa mfuto mkubwa wa kuanzisha kanisa la ABC, kwa sababu walikuwa wanapenda sana hii jamii ya Wakamba wasiachwe nyuma na jamii zingine. Wakati AIM walipofunga mashule yao hapa katika sehemu hii ya Ukambani. Na kwa hivi sasa tuko na zaidi ya mashule ya primary ya 250 mashule ambao sisi ndiye sponsor. Sponsor tunamaanisha tunatoa uwanja, tunajenga angalau darasa la kwanza, tunaanzisha, na hapo tunashirikiana pamoja na serikali, wanaanza kuleta walimu na sisi tunaendelea kuwa sponsor wa hiyo shule, na mchango wetu ni kulingana na ile lengo la kwanza ulikuwa kuwalea watoto ambapo wako na high discipline, nidhamu, na hiyo inaletwa pia na kuhusisha mapastors wetu kwenda kwa hayo mashule kuongoza devotions na kuwashauri watoto na juu ya mambo ambao yanakumba watoto wa siku hizi. Na pamoja na hayo pia tunawakilishwa katika kamati na chairman ambaye ni lazima Ijapokuwa wakati mwingine tunaweza kuacha mwingine kutoka mahali tukiona ana heshima na sponsor kuwa chairman wa shule na wawakilishi wengine watatu katika kamati hizo, na hawa ndio wanawakilisha na wanakuwa jicho la sponsor kuona ya kwamba maadili ya Kikristo yanafuatwa wakati wa masomo. Secondary schools tuko na around 80 na tuko na Bible colleges 4, na hii ya Eastern Kenya Integrated College ya Mitaboni ndio tunaendelea kuifanya iwe university hivi karibuni. Watoto wale wanaofanya vizuri sana kutoka mashule, baadhi ya mashule yetu yale ambayo tunajivunia sana ni MBC Mbitini, ambao imesaidia hiyo community na community ya Kenya sana, kwa sababu ni shule ambayo inatoa watoto mbali na wana performance nzuri na discipline nzuri. Shule yetu ya ABC Mukaa Girls, zote za ABC Girls ndizo ziko juu sana hata kwa performance, na shule yetu ya Mitaboni Girls zinaendelea pamoja na za wanaume. Za wanaume siku hizi wamejikaza kama ABC Muvuti, na tuko na pia na ya wanaume ABC Muindi Mbingu na zingine zile zingine zote, lakini kwa pamoja tuna association ya hizo mashule hayo yote ambayo yanatuleta pamoja na sponsor. Tuna reason together na our principals and our chairpersons ili tuone mashule yetu yanafanya vema sana kulingana na mwongozo wa serikali yetu na pia mwongozo wa sponsor.
In our schools, we have girls' schools, purely girls' schools, 7 of them. We have also boys' schools, 3 of them. And we have also the mixed, the rest are mixed boys and girls. We have also TPET schools. The ABC has sponsored 27 TPET schools all over in Makueni, Kitui, and Machakos. These TPET schools are doing well. They are producing boys and girls, which as they go to look for job, they get it easily due to their high competition or knowledge.
Tuna shule mbili pia za private secondary schools, moja iko Katelembo katika kaunti ya Machakos na ile nyingine iko huko mahali tunaita Shimba Hills Mifumoni katika kaunti ya Kwale. Na hizo kuna ya tatu iko Changamwe, pale Mombasa Changamwe. Kwa hizo shule tatu private kabisa, Kwale, Mifumoni na pale pengine tunaita Changamwe, ni shule ambazo zinajulikana kama shule za sekondari lakini za kanisa kabisa. Katika hali ya kutathmini vile tutafanya kuhusu shule hii, uongozi wa mashule unakuwa katika level tatu. Kuna yule ambaye ni wasaidizi wa Education Secretary kwa wakati huu, kuna Canon Muti na Deacon Mutambuki. Tuna Education Secretary ambaye anaitwa Deacon Zuki, na Deacon Zuki sasa akiwa Education Secretary, nami ndimi mkurugenzi wa hizo mashule na elimu na mafunzo katika kanisa. Na sote tukiwa wanne tunafanya kila jitihada pamoja na wasimamizi wa mashule hao, walimu wakuu na maprincipals, na pia kamati ambazo zinaongozwa na machairpersons.
Shule za upili za wasichana ya Mbitini kutoka Kitui, Mukaa kutoka Makueni na Mitaboni kutoka Machakos zikiwa ndizo shule zinazofanya vyema katika mitihani ya kitaifa, huku za wavulana ya Muindi Mbingu, Muvuti na Mukimwani zikiwa zimefanya vyema kuwakilisha wavulana.
Kudumisha nidhamu shuleni ndiyo imechangia matokeo mema ya wanafunzi hawa, ambapo kila mwaka kanisa la ABC hutunza shule na wanafunzi ambao wamefanya vyema ili kuwapa motisha wa kufanya bora zaidi.
Mambo ya discipline hayo tunashirikiana, na ndio sababu kila shule tume second a chaplain. Chaplain ni mshauri, ana counsel watoto. Kuna machaplain wengine ambao ni chaplain na ni mwalimu, kwa sababu kuna wale mapasta siku hizi wamesomea ualimu. Pia tunawatuma kule, anakuwa mwalimu na anakuwa chaplain na anashika mambo ya kusaidia discipline. Na akiwa pale pia chaplain, kwa sababu sio chaplain wa watoto, ni chaplain pia wa walimu, na anakuwa advisor katika hiyo shule. Mi nilikuwa chaplain wa kwanza huko Mitaponi Girls. Nilikuwa nasimama na walimu na principal na nasimama katikati kila wakati, ni katikati, ili kuhakikisha ya kwamba shule inaendeshwa vilivyo na discipline ni ile sponsor pia anatarajia.
These schools, as the sponsor, we have managed to take chaplain to the boarding schools, which look or take care of spiritual matters. This has helped a lot. We have seen some schools which before were drug addict, but now have changed to be very well good schools. We have also the matron on the girls' schools who also keep in touch with the girls, they bring them spiritually and morally, such that they grow well.
Hali yetu ya kutaka kuona ABC ikiendelea katika mafunzo, tunafanya mambo yafuatayo kuhakikisha kwamba madhumuni ya elimu ni kuwa na hiyo mashule ikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Na jambo la kwanza tu huwa tunafanya, tunajaribu sana kutafuta walimu ambao wamehitimu na wana uzoefu, kwa sababu mwalimu anaweza kuwa amehitimu lakini hana uzoefu. Kwa hivyo huwa tunahusika katika kutafuta walimu wakuu katika hizo mashule ya primary na secondary, na kwa sababu hao walimu hupeanwa na Teachers Service Commission, ni jukumu letu kujadiliana tukitumia the Basic Education Act ambayo 2014, number 14 of 2014, 2013 samani, ambayo inatupea uwezo wa kuongea na Teachers Service Commission itupee walimu ama kujadiliana walimu aina gani wanaweza kusaidia hizo mashule. Kila mwaka tunakuwa na mikutano ya kuangalia vile hizo shule zimeweza kufanya sasa kwa mitihani ya kitaifa, mashule ya primary na secondary, na wale ambao wanafanya vizuri, kanisa hujitoa kutafuta zawadi, na pia hiyo ndio siku pia ya kuongelesha wanafunzi kuhusu mambo ya tabia na jinsi ambavyo wanaweza kujiendeleza katika maisha yake. Jambo la mwisho tunafanya kama kanisa ni kutafuta wasimamizi wa bodi, simamizi za shule, watu ambao wana uwezo. Kanisa imepewa uwezo wa kuteua watu watatu pamoja na mwenyekiti, na hawa ni watu ambao tunatafuta kwa njia ya kimakini ili tuhakikisha kwamba bodi ambazo zitasimamia hizo shule hizi private na hasa hizo ambazo tumesponsor pamoja na serikali watakuwa ni watu ambao wana uzoefu, uaminifu na watu ambao pia wanajua maadili ya kanisa, kwa sababu hata mtu akiwa na elimu kiasi gani, lakini mienendo yake na tabia zake hazikubaliki, mtu kama huyo huwa elimu yake haiwezi kumsaidia.
Kanisa la ABC pia limefadhili vyuo vya mafunzo ya kiufundi ambapo wanafunzi hujiunga kufanya baadhi ya kozi zinazoweza kuwapa ajira baada ya kuhitimu na kuwa na uwezo wa kujitafutia pesa za kujikimu Kimaisha. Aidha, kanisa hili linajivunia chuo cha Eastern Kenya Integrated College kilichoanzishwa kama chuo cha kutoa mafunzo ya kibibilia kwa walio na wito wa Mungu, lakini kwa sasa kimeweza kusajiliwa kama chuo kinachotoa kozi tofauti kwa wanafunzi kutoka maeneo tofauti. Chuo hiki kufikia sasa kimezaa vyuo vingine vya Biblia maeneo tofauti kama vile kaunti ya Taita Taveta, Kibwezi na Mbooni katika kaunti ya Makueni na Manza katika kaunti ya Machakos.
Katika kikao cha kwanza cha Governing Council, ile tunaita Nakuru Declaration ambayo tuliifanyia Nakuru, ilikuwa jambo la kwanza upgrading of the Divinity School to a university. Sasa hapo ndipo tuko. Tumeendelea. Saa hii endapo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mwaka huu kabla ya Disemba tutakuwa na cheti cha interim authority ya kuoperate our university. Saa hii tumei upgrade kutoka Divinity School to a full recognized college na tunaendelea.
Ina vyuo vitatu vya Biblia, ambapo moja iko Mbooni, Kibwezi, mahali panaitwa Changinywa na Taveta. Na pia kuna vyuo vingine viwili pia vya Biblia, lakini specialization yake ama madhumuni yake ni tofauti kidogo na hizo ziko Taveta, Kibwezi na Mbooni, kwa sababu shule ya kwanza utofauti wake iko hapa Manza. Hiyo ni shule ambao ni ile ya kujenga uwezo wa watumishi wa Mungu ama ile tunaita capacity building kwa watumishi ambao wako katika huduma. Na tena shule hiyo hiyo inatumika kama pre-admission school ambao mtu akisikia mwito wa kumtumikia Mwenyezi Mungu anaenda pale kwa muda wa miezi 6 ili uwekwe katika uangalizi, na baadaye mwanafunzi huyo ama huyo aliyeitwa na Mwenyezi Mungu hupewa nafasi ya kuhudhuria mahojiano, na baada ya mahojiano uamuzi unachukuliwa kama ataruhusiwa kuendelea na kujifunza ama ataweza kupewa nafasi ya kurudi nyumbani. Shule ya mwisho ama chuo cha mwisho ni kile kiko kule Mitaboni, mahali tunapaita Eastern Kenya Integrated College. Chuo hiki ambacho kitakuwa chuo kikuu hivi karibuni kina kitengo kimoja cha Biblia ambao tunafunza shahada ya diploma, na pia kuna vitengo tofauti katika hali ya kufundisha walimu ama teacher education, mambo ya kibiashara na zile taaluma zinaitwa kama technical education, na pia hata utangazaji upo. Na kwa ufupi, chuo hicho cha Eastern Kenya Integrated College kina kila aina ya kosi ambao mtu yeyote ambaye amemaliza chuo, amemaliza darasa la sekondari la 4 ama form 4 anaweza kujiunga na chuo hicho.
Eastern Kenya Integrated College is a proposed university na tunangoja kwa hamu sana kupata chata. Yale marekebisho tuliweza kuyapewa kuzingatia. Tumeng'ang'ana kabisa kwa nguvu na uwezo wa Mwenyezi Mungu, na tunatazamia hivi punde tutaweza kuyakamilisha, na wale wakaguzi kutoka kwa Commission of Higher Education wakiingia wakati huu naona tukifaulu. Hivyo basi tunazidi kuomba Mungu aweze kusaidia chuo chetu na washikadau wote, tukiwapongeza na kuomba ili Mungu aweze kuwapa nguvu na ukakamavu ili tuweze kuimarisha na kuona chuo chetu kimeweza kukua upgraded to a university. Na tunaendelea kutazamia kuona chuo chetu kimeintegrate faith and professionalism. Jambo la kwanza, wanafunzi wakisoma kwa miaka yao 4 waweze kutoka wakiwa na ule ujuzi wa ile course mtu amekuja kusomea, na baadaye kicho cha Mungu kiwe ndani yake. Na hata wale wanaingia wakiwa na tabia yenye imeharibika, potovu, Kwa ile neno la Mungu na kuwaelekeza kwa maadili ya Kikristo, waweze kubadilika wawe watu bora katika jamii. Kwa sababu kuna wengi wako na vipawa lakini tabia na nidhamu it's wanting. So kwa kukua university ya kanisa itaweza kusaidia hata wazazi wanafurahia wakati ule mwanafunzi ameweza kufuzu akiwa na kicho cha Mungu. Nasi kama wana EKIC, chuo chetu kitaendelea kufundisha yale maadili ya Kikristo, tabia na nidhamu upate imezingatiwa. Kuna wale wanafunzi wangependa ama watoto kutoka kwa kanisa letu, amesomea shule ya ABC Primary School, Secondary School, itakuwa ni furaha kukamilisha masomo katika shule ya ABC. Na hivyo sio kusema ni ya wanafunzi wa ABC, hata wale wengine wa madhehebu mengine tunatazamia kuwa na wao waweze kufaidika kupitia kwa mafundisho kwa chuo chetu.
Madhumuni au lengo kuu la kanisa la ABC kuanzisha chuo cha EKIC na pia kutaka chuo hicho kiwe chuo kikuu au university, walitaka kiwe na uwezo wa kutoa mafunzo ya kiwango cha juu kwa wanafunzi, kukuza mapato na uwekezaji wa kanisa, kufunza maadili mema haswa ya kuwa katika misingi ya Kikristo na kukuza jamii kimaendeleo na taifa la Kenya kwa ujumla. Chuo hicho hutoa mafunzo ya kila aina huku pia somo la theolojia likizingatiwa kwa wachungaji wa kanisa la ABC.
Eastern Kenya Integrated College ilikuwa Mitaboni Divinity School. Tuliona iwe university na tukaanza kuona ya kwamba community hii inahitaji zaidi ya theolojia. Na hata hivyo mambo ya theolojia na divinity yakifundishwa hata mapastors, tuliwapa nafasi yao ya kusoma. Ya kusoma, tuseme kama hivi sasa tuko na mapastors wamesoma, ni pastor na ni nurse, ana certificate ya nursing. Tuna mapastors ambao amesoma na pia ana TSC number, pia ni mwalimu. Kuna wale wamesoma divinity na pia amesema development na ako na masters ya development. Tuna PhDs za education na tuna PhDs za religious studies. Na hizo zote unaona hiyo composition ndio inatakikana ili kujenga thamana ya leadership ya kanisa, na pia kuona ya kwamba hiyo shule ikikua pia tuna watu ambao wanaweza kuendeza ile objective ya kanisa pale ndani. Kwa hivyo kwa sababu hiyo pia kwa upande wa community sasa tukaanza kujiuliza, na sisi wakikuwa mapastors peke yao itakuwaje? Tukasema tufungue milango pia tuweze kuwawezesha watoto walioko katika eneo hilo na kutoka sehemu mbalimbali kuja pale na kujifundisha skills. Ndio sababu sasa hivi tunafanya electrical engineering, wanafanya pia education, wanafanya plumbing. Unasikia hizo skills driven courses tunaleta pale, kwa sababu pia katika kanisa tunataka kanisa ambao ni transformed all round. Na mtu akiwa pale kwa kanisa, wewe ni daktari, huyu ni plumber, huyu ni contractor, huyu ni nini, hiyo ndio inaweza kuonyesha impact ya kanisa kwa ile society ambayo inatuzunguka. Kwa hivyo tunataka kuinua maisha na tunataka kuempower especially the youth, wawe empowered with skills.
Itaweza kuleta sifa na heshima kwa kanisa la Africa Brotherhood Church, na jamii ya Mitaboni itakuwa upgraded kwa sababu hata mapato katika soko yetu itakuwa imeenda juu. Tungependa kuwaomba wazazi na viongozi wa makanisa, machiefs, waweze kuelekeza wanafunzi kuingia shule, na zaidi ya yote waweze kuwaelekeza kuingia shule yetu ya Eastern Kenya Integrated College, shule ya kanisa, ili waweze kupata mafundisho bora.
Ilikuwa wanajiuliza hivi, kama sasa tumefanikiwa kutoa watoto primary tukawapeleka secondary, Tukawapeleka college ambao mwisho wa Eastern Kenya Integrated College shahada ile kubwa wanaweza peana sasa ni diploma. Tukajiuliza watoto wetu wataishia hapa? Tukasema tusonge mbele, kwa sababu madhumuni moja ya ABC ilikuwa ni kuanzisha mashule na hata ma universities. Kwa hivyo chuo hiki cha Eastern Kenya Integrated University endapo kitakuwepo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na kwa kujitolea kwako wewe mtazamaji wa ABC na sisi tulioko katika kutazama kazi hii tukiongozwa na baba yetu Baba Bishop, tutakuwa sasa tumetimiza ndoto ya baba wetu Baba Bishop na ndoto ya ABC, kwa sababu tutakuwa tunajua mtoto wa ABC anaweza kutoka kwenda shule kutoka PP1 mpaka chuo kikuu akiwa kwa kanisa. Na ikiwa kwa sababu naweza jiuliza kwa nini akuwe kwa kanisa, tofauti ya elimu ya kanisa na hizi elimu zingine ni maadili, ni maadili ambao mtoto atapewa elimu na pia atasaidiwa kujielewa na kuishi katika mienendo na mapito ambayo itamwezesha kudumu kama mfanyikazi, hata kudumu kama bibi ama kudumu kama bwana, hata kudumu kama mtumishi wa Mungu. Hizo ndizo maadili Africa Brotherhood Church inafunzanga watu wake, na ndio hii kanisa imekaa kwa umoja kwa miaka nyingi, kwa sababu waumini wake wanafunzwa kuheshimiana na kuheshimu uongozi na kujitoa bila kutegemea mtu yeyote akuje kuwafanyia kazi ya Mwenyezi Mungu.
Chuo hicho pia hutoa nafasi kwa wanafunzi kufanya michezo na kushiriki katika mashindano ya densi za kisasa na za kitamaduni, huku somo la uanahabari likianzishwa katika chuo hicho kuonyesha ukuaji katika sekta mbalimbali. Walimu wakiwa wana uzoefu wa juu kuwafundisha wanafunzi na kuhakikisha wanaelewa katika masomo yao.
Tunafundisha masomo ya ualimu, Education Department, na wanafunzi kutoka kwa hii shule wameweza kufaulu katika maisha na katika huduma. Tunafundisha masomo ya technical skills, tunafundisha masomo ya professional courses, na tangu mwaka jana mwezi wa 9 tumeweza kuanzisha kitengo cha mass communication and journalism, na tunaona wanafunzi wanaendelea kuingia shule na wengi kupitia Undugu TV wakipata tuna hayo masomo wanaendelea kufanya inquiries, na tunatazamia mwezi wa 5 kuona wameingia. Katika shule yetu tunaendelea kukuza vipawa vya wanafunzi na hata kuwafundisha jinsi ya kujitegemea, na wakati ule kutakuwa na attack, mtu anaweza kuwa na self defense, na hiyo tunaifundisha kupitia kwa mafundisho ya taekwondo. Na hii tunaona kwa wanafunzi inaendelea kuwapa kuwa na motisha ya maisha na hata kuface changamoto za maisha. Na wakati wa jioni wanafunzi wanaingia kwa michezo, kila mtu kwa mchezo ule ambao anaona unafaa. Tuko na michezo ya kandanda, netball, volleyball, table tennis, scramble, ili uweze kupata mwanafunzi akili yake imekuwa changamfu. Kuna wale wanapenda kuimba na kucheza, kwa hivyo tunakuanga na vipindi vya dancing. Tunaendelea na kuwaelekeza kila wakati ili waweze kukaa maisha ya kumpendeza Mungu, kwa sababu baada ya masomo watahitajika kuwa watu wakakamavu, watu wenye tabia njema. And academics without discipline, you produce clever devils. Academics without God, you produce clever devils. Hivyo basi, Eastern Kenya Integrated College tunafanya utofauti kiasi kuliko makanisa yale mengine. Tunanurture these students appropriately because we know the desire of the society.
Kanisa la ABC pia linawajali walemavu katika jamii na lilionelea ni vyema kuwa na shule kadhaa za walio na ulemavu ikiwemo ya Wamunyu, Changoma, Kathithyamaa na Masaku. Na pia chuo cha EKIC hutoa mafunzo ya lugha ya ishara kwa wanafunzi wa somo la theolojia na pia ualimu ili kuhakikisha kuna mawasiliano mema yao na wasio na uwezo wa Kusikia katika jamii.
Katiba ya hivi sasa inatuleta pamoja, ni very inclusive, na ndio sababu hata mapasta tunasema wasome pia sign language. Wanasoma sign language kwa nini? Wakitembea huko vijijini, saa ingine unakuta mtoto amesaliwa na kuna watu wako na tabia ya kuwaficha na wanakosea huyu mtoto, wengine wanamtesa. Kwa hivyo akitembea kule akute bubu, anaweza kuzungumza naye, anaweza kuelewa ni shida gani huyu mtoto anapitia na anaweza kumuokoa. Hiyo ni lengo moja. Ya pili, tunataka mapasta wasome hizo sign language, hata kama ni walemavu na kuna kesi tuseme kwa chief, chief ajui sign languages. Pastor kwa sababu hawezi kupendekeza, anaweza kusimama katikati, anasaidia. Kwa hivyo kuna nia kubwa na njema ya pastors kusoma hizo sign languages. Na pia tumefungua makanisa ya deaf, kwa mfano hawa deaf tuko na makanisa zaidi ya 5. Hao makanisa wanahitaji kuona pastors wale ambao wanasikia, pia wanaweza kuongea lugha yao, na wakiongea lugha yao wanawavutia na wanajihisi, oh, kumbe hapa duniani tunakubalika, kumbe kanisa imecreate space yetu mahali tunaweza kukuta maisha ya Kikristo. Wanaanza kuelewa maisha ya Kikristo ya upendo wa Mungu, kuwakubali, kuwapa nafasi. Kama siku moja nikiwa hapa tulimpa yule pastor wa deaf, hata ordination niliordain deaf pastors. Kwa hivyo wakati wako na sherehe, saa ingine tunawapa nafasi ya madhabahu. Huyo pastor anaongoza, aliongoza mpaka Holy Communion nikiwa pale. Naona hiyo heshima wanasikiaje? Tunawamotivate kwa njia hii, kwa njia ile, kwa sababu wao ni binadamu despite what they are.
Katika shule yetu tumekuwa na kipindi cha kufundisha Kenya Sign Language ambapo pastors wameweza kuanza, na ni matumainio yetu kwamba wataweza kufaulu ili katika huduma watu wale ambao wako katika jamii ya deaf community wanaweza kusaidika sana katika mahubiri na hata kupata watu wenye wanaweza kuwasaidia hata katika communication na kutatua mashida ya kila siku.
We have also the disadvantaged schools. We have Wamunyu mentally, we have Changoma physically, and we have Kathithiama also have physically handicapped, and then the Masaku deaf. This also the church saw it good to help the people of God, because it is not their wish to be that way. But when we train them, we see them going also out and earn a living.
Jamii likiwa halijaachwa nyuma, kanisa la ABC limeweza kuanzisha shirika la maendeleo katika jamii la kushughulikia masuala ya wasiojiweza katika jamii wakiwemo yatima ili kuhakikisha pia wao wanapata elimu na mahitaji mengine ya nyumbani. Kufikia sasa kanisa la Africa Brotherhood lina matumaini ya kuendelea kuanzisha na kufadhili shule zaidi ili kukuza jamii kielimu na kimaendeleo.
Tumeweza kujenga mashule, tumeweza kujenga colleges, lakini kwa sasa tuna proposed university hii Bishop Ngala campus iko Mitaboni. Tuko katika kiwango cha juu, advanced stage ya kuhakikisha kwamba tumepata charter ili tuweze kuwa na chuo kikuu cha ABC ambacho kitaweza kuwafunza sio wana ABC lakini watu wa Kenya yote kwa jumla.
Ninashukuru kiongozi wetu Archbishop ambaye ndiye Chancellor wa Eastern Kenya Integrated College na ambaye ndiye atakuwa Chancellor wa University. Ameweza kuwa nguzo kwa shule yetu. Yale maendeleo tunayojivunia kwa wakati huu ameweza kusaidia sana kuimprove the infrastructure of the college.
I run to school just because of education. Education is the key to success.
Caro Christopher, Undugu TV.